Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Unataka kufa, unataka kuishi? Chagua moja. Chagua moja wewe. Unataka kufa, unataka kuishi?
Karibu shoga yangu.
Mbona umechanganya hivi? Unajua ni madimbwi makubwa mimi nimekutana nayo. Napenda mambo ya ajabu.
Bwana.
Na machanuo hapa hapa.
Maiti. Mtoto wangu huyu rafiki mchezo.
JJ.
Je, anapilika sio za dunia hii, sio kwa anafanya nini Mungu wangu?
Niambie.
Mambo.
Shemeji uko wapi?
Ushaanza umbea.
Ah, mimi haki ya Mungu dada mimi sijai kuona shemeji.
Ndio kichukuleta.
Basi ndugu yangu.
Ah.
Basi ndugu yangu, mimi naye tuzuliane.
Okay. Point yangu nakupatia mdogo wangu. Kwanza shusha pumzi.
Very fine.
Ninataka nikupe deal. Nisikize kwa makini.
Yeah.
Ninataka nikupe deal. Sio kideal. Deal. Lakini tutafanya nje ya G5. It's between you.
Between us.
Yes. Hiyo deal lenyewe ni la pesa. Tena sio tuela, miji hela. Nadhani unajua vizuri mambo yetu ya mpunga.
Of course. Pesa ni kila kitu ndugu yangu.
Of course. Na hiyo deal, I promise you, ukifanya vizuri, yani wewe ni millionaire. Na hiyo hiyo deal, I promise you, ukifanya wrong, nakumaliza.
Unataka kunifanya nini Brenda? Hebu niambie kinaga ubaga. Maki hapo unaanza unajua nishaanza kuchanganyikiwa nisielewi.
Sasa umechanganyika kwa kuona hela nyingi au kuchanganyika kwa kuacha?
Sio kuwa na hela nyingi, yani hivyo unavyoanza kuwaza deal kubwa, ukienda right utapata pesa nyingi. Ukienda wrong unanimaliza. Unataka nitume nikamuue mtu au dadangu?
Afadhali hata ukamuue mtu, mbona rahisi tu hiyo. Mchezo wa hela, mchezo wa kubadilisha pesa, wa kuzungusha, kutakasha. Sasa unacheka nini? Of course. Kutakasa pesa. Sasa unacheka nini?
Kutakasa pesa ndo aje? Mimi akutakatisha hapo sawa.
Kutakatisha. Alafu unajua wewe umekuwa. But I'm serious.
Sawa, haya ehe, kwenye kutakatisha hapo.
Yaani ninachotaka wewe ufanye, utafute watu ambao waaminifu. Narudia tena, ukienda wrong na kumaliza, I swear to God.
Usinitishe basi.
Na kuapia haki ya Mungu yani. Kama sijatoa mguu basi natoa paja na vitu vingine ambavyo unavitegemea na vitoa.
Sasa ukivitoa ndugu yangu nitaishije mjini?
Ndio, yaani yote ili wewe uwe mwaminifu, fikiria haki ya Mungu natoa moja.
Basi twende straight kwenye point.
Moja. Nachotaka mimi wewe utafute watu ambao ni waaminifu. Tutakuwa tunawakopesha pesa nyingi yani. Alafu tunaizungusha. Then ile faida tunaizungusha tena.
Mimi napata faida gani? Kwa sababu hii kazi ni nje ya G5, si ndio?
Of course.
Mimi nitapata faida gani?
Tena faida yako itakuwa ni kubwa, sio hivyo vijisenti anao kwa bosi wenu 200 200 hivyo.
Basi tutaanza kumzingua cha.
Maana unaona si unaridhika na vile vijihela hela. Mimi unajua nakuamini. Yaani you a star. Yaani najua mpigaji. Yaani nakuamini yani. Mpaka nakupa hii mchongo najua kabisa ni ukienda front nini yani mtu akikuona tu hivi lazima I know.
Of course, yes.
Sasa hilo. So unaweza ukapata watu wa design hiyo.
Yeah. Ila itabidi unipe muda kidogo kwa sababu si unajua swala lenyewe umenipa.
Okay.
Yaani
Sasa mimi nachotaka wewe nenda kafikirie, kawaze nini, afu ukiwa uko sawa ni check. Then mimi Takuunganisha, okay, tutakutana na huyo mwenye mzigo kwa sababu huyu mwenye mzigo ni mshikaji wangu. Kwa ana pesa nyingi ambazo yeye anataka ziingize mtaani.
Da Brenda hujawahi kuona mshikaji mwenyewe wa kuingizana pesa. Ah ah, hebu tuwekane tu wazi.
Hivi title yangu chini inaandikwaga nani? Dada Jambazi.
Dada jambazi.
Sasa hiyo unashangaa hilo mdogo wangu. So kama uko tayari naomba uende katafakari, ukiwa uko sawa nipigie simu au mimi nitakupigia simu nikujoin na huyo mtu hivyo. Narudia tena, pesa nyingi. Yaani kuanzia milioni 100 tunazo za kusambaza mtaani. Kwa sababu ikishaingia mtaani ikirudi kwetu inakuwa safi.
Basi hamna shida kwa sababu umeshanihakikishia pesa ipo.
Nyingi, yani mara inawezekana labda 80 ya hiyo unaopata kwenu.
Basi.
Zigo yani.
Poa. Nipe kama siku 3 4 hivi.
Okay.
Yeah, siku 3 4 nitakuwa nimeshawapata.
Okay.
Sasa yeah.
Ukizingua?
Mimi sizingui bwana. Kwanza mpaka umeniita hapa unanijua.
Promise. Mimi sitaki kuharibia maisha kwa sababu uwezo wa kukuharibia nao.
Na naomba usiniharibie. Ngoja niende. Na dada zangu nanilii hapo fote fote nikale makange. Wewe umekaa tu hapo.
Sasa mimi nalea mdogo wangu. Basi. Jamani ni toto. Haya bwana.
Salimia JJ basi.
Haya kalala huko nahisi.
Oh, Brenda.
Hey.
Mm.
How are you? You good? Karibu.
Asante.
Ah.
Yeah. Okay. Amen.
How are you?
Yaani nimesikia furaha sana.
Kwanza pole.
Asante sana. Niliposikia simu yako nilikuwa na majukumu kidogo. Ndio maana hata hivi nimebeba radio call kwa sababu kuna taarifa za vijana wangu nitazipata.
Kwa hiyo umetoka ofisini. Sasa nilikuwa nasikia kelele pale sasa.
Nimetoka ya ulikuwa unasikia kuna vijana walikuwa wananipa ripoti.
Okay. Sasa wait.
Yeah.
Nikwambie kitu.
Yeah.
Point ya kukuita ni nini unajua?
Yeah.
Yule dada ambaye nilikwambia tunaweza tukapata kwa ajili ya zile biashara.
Yeah.
Yes. So nimeshaongea naye and she's okay. Muda wote akaniambia nimpe tu muda mchache, kama siku 2-3 hivi atakuwa ameshapata hao watu. Kwa hiyo uhakika wa kufanya ile biashara upo 100%.
Yeah, Brenda.
I hope utakuwa umeniamini sasa.
Brenda, nataka nikuambie tu kitu kimoja mpenzi wangu. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ana mawazo ya mbali kiasi hicho. Kama nilivyokuambia mimi nina pesa na watoto wangu wote nishawaachia kila kitu. Pesa yangu haina kazi.
No, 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 no.
Lakini
Sio pesa yako haina kazi. Pesa yako ina kazi. Sio maana naitumia. Kazi yake si ndio hii au unamaanisha nini?
na ndio maana nikakwambia hivi, ilikuwa pesa yangu niipoteza tu kwenye mastarehe na nini ulevi.
Sasa wewe subiri, mimi pesa yako nitakutengenezea. Tena itazunguka vizuri na faida utaipata.
Lakini nilipokutana na wewe, unanipa malengo ya kuacha kwamba tuwe na kampuni endelevu.
Yeah. Yeah. Na mimi ndio point yangu.
Hata watoto wetu watakapofika wao wana kitu cha kulisi kizuri, licha ya kuwapatia kila kitu. Lakini nani chanzo ya kutengeneza misingi? Nani? Brenda my heart.
Yeah.
Yani
Okay, sasa nitakachokifanya mimi nitakuunganisha naye au tutakaa kikao ili umjue, kwa sababu sijui mambo ya pesa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nitakaa kikao na huyo dada, tutajoin pamoja, tutadiscuss na wewe utamjua vizuri, ili hata kama tunampa kitu wewe unakuwa unajua kabisa pesa yako imeenda kwa nani na nani anaizungusha. Kwa sababu hii issue nataka tuifanye kila mtu akiwa yuko comfortable.
Okay.
Yeah.
Nafurahi sana.
Otherwise, how is you?
Niko vizuri.
I missed you so much. Hilo limeisha, si ndio?
Yeah.
Nimekumisi, nikakukumbuka, nikataka nikuone. Sasa nimekupigia simu nikakukuta sijui unaongea, nikapata wivu nikajua huyu sijui anachemkia wapi.
Alafu sasa nikwambie kitu. Mimi nadhani Mungu hajafanya makosa kunikutanisha mimi na wewe.
Why?
Wakati nikiwa ofisini nilikuwa na mawazo mengi sana.
Si kwa sababu nilikuwa nakukumbuka.
Na mimi ulivyonipigia kama nikasikia maokozi ya nafsi yangu.
Yaani twende ndani.
Okay.
Ish. Kumbe una saa mpya alafu nzuri.
Kweli
Tuiache bwana, inaniumiza.
inakuumiza.
Au umenikwangua hapa, una umenichuna hapa.
Aise, pole yako mtoto mzuri kama wewe kuna nini?
Nzuri.
Basi mimi naweka tu hapa.
Eh.
Yeah.
Tuzetu.
Ila nataka tu nikuulize, subiri kidogo. Unasema mume wako katoka.
Kasafiri sio katoka, kasafiri na narudi kesho sio jioni.
Una uhakika?
Asilimia nyingi.
Kwa hiyo tuko wenyewe tu tunajimwaga hapa.
Yupo mdada tu. Msichana wangu yes, na hata hivyo amelala tena.
Yuko mdada. Hapo umenidoubt kidogo mpenzi wangu.
Nini?
Sasa huyo mdada atakapokuja akiniona anaweza akatuletea hata maji ama juisi. Akiniona sitakuwa shida zingine hizo.
No, sasa hivi kalala. Then huyu mambo ya dada msichana will handle it.
Really?
So yeah, naweza.
Unaniahidi? Nakuamini bwana, usikasirike.
Uko na dada jambazi.
Dada mahaba sio jambazi. Yaani umeuteka, labda jambazi ya kuuteka moyo wangu.
Bana tu. Oh wow. Oh, you're at home.
Oh, okay.
Karibu.
Yaani hawa shirika la ndege ni la kipuuzi kabisa rafiki yangu.
Ni washenzi.
Wametuharibia kila kitu sasa hivi. Eh?
Wewe watu wana details zote za kwetu. Badala ya kutuinform kabla hatujanyanyua miguu hapa, wanatusubiri tufike eti safari imeahirishwa.
Sasa tumepoteza mafuta, muda wetu na sijui wale wenyeji wetu wa Arusha wamefikiaje. Pengine wakwenda airport kutaka kutupokea. Eh? Mambo gani ya kipumbavu hii?
Wamekwenda airport ndio kwa sababu wanajua muda tunaoingia.
Huu ni ushenzi.
Ni ushenzi.
Ni ushenzi kabisa.
Next time lazima tubadilishe shirika.
Kabisa kabisa kabisa. Eneo shirika la ndege la nje kumbe hawana chochote cha maana. Watumie mashirika yetu ya ndege yao Tanzania tu. Eh?
Na ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi kwanza shirika letu limeboresha sana.
Kabisa kabisa.
Sana. Wasitusumbue, wasitubabaishe hapa.
Oh.
Anagonga. Takuwa nani? Mimi sinaga wageni.
Kuna usalama kweli?
Of course.
Tunaweza.
Ngoja tu nikaangalie mara moja.
Okay.
So feel at home.
Asante sana.
Nakuja.
Mtoto huyu ataniua kweli Mr. Adam.
Brenda!
Kuna nini?
Sielewi.
Eh? Lakini tumeondoka hata ndio.
Unajua tatizo la huyu ni mvivu. Kama vile tumetoka yeye anakuwa anarudi kulala.
Pengine alikuwa amelala yeye.
Yaani mtoto huyu leo kaamua kunileta kwenye kitanda chake kabisa. Naamini ananipenda. Ile mipango yangu ya biashara hii lazima ataisimamia vizuri tu. Ni mkweli. Kweli ananipenda. Basi washamba tena mboyesho. Nitajanye mimi. Ukiwa watu wataja mpolele ni hivi, nitaja mpolele ushi. Kanje mpolele. Ange nike hela. Sijui niweke kwenye mapochi yake hapa. Hapa. Bwana. Sikia Mr. Adamu anakula raha, ndio raha hizi zenyewe hizi. Mtoto huyo kweli ananipenda, watu wanajua. Kumbe ananipenda kweli huyo. Kitanda hiki leo kaleta hapa kabisa hivi. Leo sasa nitauacha, nitautumia vizuri ipasavyo. Ndimani nkutoa ndinoshi. Mpaka hapa leo nasahau mawazo yangu yote ya kazi, majukumu, hiyo niweke hivi hapa. Ashakuwa kwangu hapa kabisa sasa hivi, kwangu hapa. Acha nimsubiri sasa. Yaani kanichanganya mpaka nataka kusahau kufanya. Vipi tena babe?
Wangu yuko nje.
Unasema nini Brenda wewe? Nini tena unaongea? Brenda.
Ana mume wangu yuko nje.
Brenda, Brenda, wewe uliniambia mume wako kasafiri.
I know.
Sasa heshima yangu itakuwa nini Mr. Adamu?
Shirika sio la ndege limekanze. Mungu Baba we. Hata mimi yani leo. No, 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 no. Twende, twende. Hata Mungu. Twende, twende, twende.
Wewe una matatizo gani Brenda? Eh?
Yaani
Una tumbo la kuhara?
unajua nilivyolala leo, yaani nimeota kitu kama kinakimbiza, yani sijui. Yaani kifupi nimeota ndoto mbaya kweli yani. Yaani kama sijui unadumbukia, yani sijui unapaa, yani
Rudi no mheshimiwa.
Sasa ndoto ndio inakufanya unachanganyikiwa namna hiyo?
Yeah, Robert, kuna ndoto nyingine zinatisha.
Kwa hiyo ndoto bado inamkimbiza eh?
Yaani mimi sijui.
Eh?
Hapa I reserve my comment.
Mambo ya ndoto yomba yomba, haya ni mambo tu ya kisaikolojia. Naweza kumpigia daktari akaja akamwangalia. Kama una tatizo sema.
No, no.
Eh?
No.
Usikie hata pressure shemeji ya mwendo mwili unakwenda mbio hivi.
Wewe kama una sukari, kama una pressure sema. Tunaye daktari hapa wa familia yomba yomba na anajua huyu. Eh? Nimpigie? Wewe usiniletee habari hizo ukaja ukanifia bure hapa. Alafu
Vipi, simu hiyo ni au?
no. Naona saa ya nani?
Hii ya dada mmoja hivi amekuja hapa anaitwa Sasha.
Kwa hiyo alivua akachomeka huko.
Yaani alikuja sasa sijui sio kaiachaje. Itakuwa ni muda ule ambaye anacheza na JJ labda.
Kwa nini hukumpigia? Mpigie simu basi mwambie amesahau simu yake huko.
Sijaiona.
Robert, una nini?
Yomba yomba. Sikuta kuna mabomu humu ndani jamani eh? Hiyo nini yomba yomba?
Hiyo radio call.
Eh.
Yeah.
Na inaita hii.
That is a police radio call.
Ah. Yomba yomba. There is something wrong. Sawa sawa.
Una maana gani Robert?
Hmm?
Una maana gani?
Hivi vitu hivi kwa taswira tu naona kama navifahamu. Naona kama nafahamu ni vya nani. Brenda, kiukweli unapaswa kuniambia ni nini kimetokea humu ndani kwa muda huu mfupi ambao nimetoka na Yomba Yomba tukiwa tunataka kusafiri, alafu kumbe huku nyuma kuna maajabu au miujiza inataka kutokea. Niweke wazi Brenda, kuliko kunificha mambo yatakuwa Yomba Yomba. Please nishikie kama ushahidi. Sina imani tena na Brenda. Shika, shika kaka.
Yeah.
Na kuna uwezekano kukawa na vitu zaidi ya humu. Zaidi. Humu kuna maji. Haya maji yanafuata nini huku? Hii ni nini hivi? Hivi ni nini? Vipo vitu chungu mzima ambavyo
Lakini mwenye shemeji anasemaje sasa? Anasemaje kuhusu hilo?
Atasema nini? Atasema nini Yomba Yomba huyu?
Amna.
Hebu niambie ukweli Brenda, sema mbele ya Yomba Yomba kabla hajaondoka. Maana kama Yomba Yomba ataondoka akatuachia huu mtiti wenyewe, nitakuchinja Brenda.
No, no, don't think that.
Nitamchinja. Yomba Yomba nitamchinja huyu. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Yomba Yomba? Ya, nakwambiaje Yomba Yomba? Lazima kuna miujiza ilikuwa inafanyika humu ndani.
Kuna nini kwani?
Aseme lipo jambo la kihistoria lilikuwa linafanyika hapa. Brenda,
Hii nyumba lakini ina matatizo gani jamani? Hivyo mtoto wenu mtamlea katika hali kama hii?
huyu
Mtamfundisha maadili mabaya jamani. Kwa nini kutoka hili linaingia hili, kutoka hili linaingia hili? Kwa nini?
Yomba, matatizo yote ya nyumba hii ni huyu mama. Huyu hapa. Njoo, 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 njoo nikukague.
Pole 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 Robert, pole pole.
Hapana, namkagua. Namkagua, lazima nimkague Yomba Yomba.
Mimi. Hello?
Pandisha, vua hizi, nimekwambia njoo, vua.
Nani? Niko kidogo kwenye matatizo, ngoja nisogee pembeni tuongee.
Vua. Vua Brenda, vua. Vua. Ngoja kwanza nikague na humu ndani humu. Kwenda humu. Kuna mshenzi wako yuko humu. Kudadeki. Pumbavu mkubwa.
Dokta, naweza nikaanza hata sasa hivi?
Sasa hivi huwezi kuanza kwa sababu uko sawa. Hiyo piga.
Sema nikwambie kitu Grace.
Huyu huku. Huyu ametoka nje sasa hivi hapa. Wai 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 wai.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.